Dozen Selection.
Yes, karibu kwenye Dozen Selection, niite Mgenge. Leo tuko na Rich Mavoko. Rich, toka uingie kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, haujawahi kumshirikisha msanii wa kike. Hii kwa nini?
Oh, ni kweli sijawahi mshirikisha mtoto wa kike. Oh, napataga nyimbo ambazo naweza nikaimba nao, lakini ngumu inakuwaga sometime mtu wa kumchagua. Oh, hapa karibuni kuna nyimbo ambayo ilikuwa nafaa Kaire C. Na mimi huwaga simshirikishi mtu kwa sababu yuko kwenye peak au yuko kwenye, yani ana hit, yuko hot. Mimi nashirikisha mtu kutokana na kitu ambacho naona kabisa mimi mwenyewe kitafanya, yani ile chemistry itapendeza. Yani unajua mtu akisikiza kitu anasema ya ni kama ilivyoundwa ndio ilivyokuwepo. Ndio kitu ambacho mimi nafanyaga. So Ray C ni kati ya madada zangu ambao watu watarajie kuwepo katika ngoma yangu ambao kwa mara ya kwanza nitakuwa nimemshirikisha mwanamke. Na wengine ambao nilikuwa natamani kufanya nao. So nikishakuwa confirm nitasema nani na nani ya.
Tumekuwa tukiona unafanya muziki kwa asilimia kubwa sana na vitu vingi sana vinaenda kimuziki, lakini hatufahamu vitu vingine behind the muziki. Rich Mavoko amewekeza nini ama kuna kitu gani hasa ambacho anakifanya Rich Mavoko out of music?
Rich Mavoko ni mtu ambaye vitu vyake vingi ambavyo viko chini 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 ya kapeti, wenyewe wanasema. Kwa hiyo kitu ambacho sipendaki sana kuonesha nini kingine nafanya nyuma ya muziki, na nimejiwekea hivyo kwa kujiwekea guard ambayo itafanya watu wasikilize muziki wangu kuliko kujaji vitu vingine vinavyohusiana na mimi. Ikifika muda ambao nahitaji kuonesha nini na nini ambacho walinipa mashabiki zangu nitafanya, lakini kwa sasa mimi nafikiri watu wajaji sana muziki wangu. Bado nahitaji kufanya vitu vikubwa sana kwenye muziki kabisa, bado kwangu mimi bado naona kama bado nimeanza, yaani kama msanii mpya. So nikianza kuonesha nini na nini nimepata, nafikiri sio hiyo, sio katika sehemu ambayo mimi nahitaji kuifanya kwa sasa.
Unataka nini kikumbukwe katika historia ya muziki wako wa Bongo Flava?
Hata nikisema nikidondoka leo hii, kitu gani ambacho nitakuwa najivunia? Najivunia kuinspire vijana wengi. Imekuwa game changer. Ukiangalia sasa hivi watu wengi wanafanya style ya Mavoko. Kipindi naanza mwanzo makokoro walikuwa wanaona, vipi bwana, watu wanatuletea uhuni. Lakini nowadays naona watoto wote, new generation yote inafanya ninachokifanya mimi. Ni kitu cha kujivunia na pia ni kitu cha kupenda, kwa sababu mimi pia nilikuwa nahitaji watu tuende huku. Muziki umehamia kwenye vibe, watu tufanye vibe. Sio kwamba tunashindwa kufanya vitu vingine, lakini hivi ni vitu ambavyo tukivifanya pia tunaweza tukafika sehemu fulani. Watu wana bang sana ma club na madude yangu. Na watu sasa hivi wana, kumbe madude ya Rich yanapita sana club. Kipindi natoa sherehe nilikutana na msanii mmoja akaniambia, hizi nyimbo zako bwana za nini, za wauni hizi. So ni msanii mkubwa amenitangulia, lakini hakujua mimi lengo langu kubwa lilikuwa ni nini. So leo hata Lonkido nikiwa nikidondoka kwa ninachokifanya, nitakuwa ni kati ya watu ambao wamechange sana game.
Wasanii wengi kwa sasa mmekuwa mkiandika nyimbo za tendo la faragha badala ya nyimbo za mapenzi. Ili kwako likoje?
Kwenye utunzi bwana, mimi naamini kichwa cha mtu. Umeelewa eh? Kwenye utunzi naamini kwenye kichwa. Mimi kipindi naandika Kokoro, kuna msanii ambaye alikuwa naye karibu naye sana akaniambia, unajua kuna vitu mtu unaweza ukavifanya leo vikawa mbele ya muda. Kokoro ni nyimbo ambayo ilikuwa mbele ya muda ya watu. Na watu wengi mara ya kwanza kipindi natoa walikuwa wanaona, sasa itakuwaje tena kwa mbele ya muda. Na naona watu wengi wanaondoka humo humo kuelezea vitu vya maungoni, kuelezea vitu ambavyo hivyo. Nafikiri ni wamekuwa inspired. Ni kitu kizuri, lakini pia mimi natamani mtu ukishakuwa inspired lakini uwe una kitu chako ambao unaweza ukajipindua. Ukajipindua tu kwamba ndio naweza nikawa nampenda Rich lakini naongezea na kitu changu, na ndio maana ya kuwa msanii au kuwa artist mkali, kuwa ya hivyo.
What's your major move mzee, baada ya kupishana na harakati zote ambazo umepishana nazo, harakati ambazo unafanya sasa hivi, kitu gani kikubwa kinakuja kwa sasa?
Kutengeneza mizizi yangu zaidi ndio ambacho nafanya nao Rich kama Rich, kutengeneza muziki wangu ambao nafikiri kila muda nitakuwa nakuja na style mpya. Na hii itasababisha watu kubadilika pia fikra ya kuona hatuwezi kuwa tunafanya kitu kimoja. Unajua, nikupe mfano mmoja. Mnaweza mkawa mko wengi, unajua mko wengi lakini mkawa kila siku mnapita kwenye njia moja. Haitosaidia. Wanasema kushindana ni kulingana, kupishana ni kutofautiana. So mimi nahitaji kupishana.